With Annie. With Annie.
Ni time ya With Annie kwenye Fashion Clock na leo tuko na Rachel's Choice Events kwenye With Annie ya Fashion Clock. Rachel, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Biashara inasemaje?
Biashara ni mapambano.
How is entrepreneurship?
Entrepreneurship ni hivyo hivyo kama unavyoitamka.
Okay.
Entrepreneurship.
Kwenye kupiga story hapo umeniambia Rachel's Choice inatimiza miaka 10 mwaka huu.
Yes.
Safari ya miaka 10 imekuwaje?
Ah, interesting. Nasema safari ya miaka 10 imekuwa ya kujifunza zaidi.
Okay.
Kwa sababu kazi tunazozifanya, kila kazi inakuwa ina mteja tofauti, taste tofauti, budget tofauti, kila kitu tofauti. Kwa hiyo safari ya miaka 10 imekuwa ya kujifunza zaidi na ya kukua. Kwa hiyo I'm so happy na najiona tumekuwa na nafurahi na bado tunaendelea kujifunza na naamini tuta celebrate miaka mingi zaidi.
Okay. Sasa leo nimekuita ili tu discuss jambo moja. Hivi wewe unaweza ukamruhusu mgeni mualikwa aje kwenye harusi yako akiwa amevaa gauni jeupe? Wewe ndo harusi yako. Ha? Mimi naweza nikaja nimevaa gauni nyeupe?
Swali lako very tricky. Na mimi kwa sababu hata mimi nimeshawahi kushow up kwenye harusi
Na gauni jeupe.
Na gauni nyeupe. Lakini nadhani inategemea kwanza ni nyeupe aina gani. Inategemea pia kama unajua bibi harusi anavaa nguo nyeupe. Kwa sababu inawezekana bibi harusi havai nguo nyeupe. Inawezekana bibi harusi anavaa nguo ya gold au anavaa nguo nyekundu. Inatokea kabisa kwenye harusi hivyo. Lakini kama bibi harusi anavaa nguo nyeupe na wewe mwaliko umevaa nguo nyeupe, kuna nyeupe, yani kuna design fulani yani za nyeupe unaona kabisa hii ni kawaida. Lakini kuna zile nyeupe fulani ambazo zinakuwa zinaleta attention zaidi kwako. Japo kwa mimi kwangu siwezi kumind, mimi harusi yangu itakuwa harusi yangu au naamini wengine hivyo. Lakini kwa wengine hiyo huwa wanaichukulia tofauti kwamba wewe naye unataka kushine kama mwenye shughuli. Lakini what if bibi harusi havai gauni jeupe?
Okay.
Kwa mimi I think it's fine. Angalia bibi harusi, dig dig dig, bibi harusi unavaa vipi? Bibi harusi akwambia bibi kanisani navaa white, ukumbini navaa gold. Kanisani na, unajua yani hivyo. Maybe unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo
Okay. Kwa wewe ambaye unatutizama leo tuna discuss swali ambalo linauliza hivi, ni sahihi mtu kuvaa nguo nyeupe kwenye harusi ya mtu mwingine? Sasa hapo hapo umezungumza swala la bibi harusi anavaa vazi gani. Unakuta bibi harusi labda wewe ni mtu wake wa karibu, shosti fulani au ndugu fulani, ameshawaambia mimi sitaki mtu avae nguo nyeupe kwenye harusi yangu, alafu bado kuna mtu anakuja amevaa nguo nyeupe. Hiyo nayo inakuwa ina issue gani?
Okay, sasa kwanza unajua kwenye harusi bibi harusi ndo mtu wa kwanza wa muhimu sana kwenye ile siku. Kwa kama nyinyi ni watu wake, especially nyinyi ni watu wake na ameshasema, maanake huyo mtu ana kwa sababu kwenye harusi sio kama kwenye harusi mna support wale watu watimize ndoto yao. Bibi harusi ile siku yake waga na nyota tangu watoto sisi wanawake, unajua yani unakuwa unaota your wedding day, your wedding night, what what what. Sasa kama wewe kwenye harusi yako hutaki na umewaambia watu alafu mtu akafanya hivyo, I think hiyo ni sijui niiteje, uchokozi. Naweza nikasema hivyo kwa sababu kama mtu kashasema, maanake mtu kashasema. Ni sawa sana na mtu aseme bwana sitaki ufanye hivi au sitaki uje umevaa hivi, au mtu akupe dress code afu wewe ufanye tofauti. Kuna watu wanachukulia poa, lakini kama kashasema usivae nguo nyeupe on my wedding, don't do that. Msupport atimize dream yake au atimize wedding dream yake.
Okay, sawa. Sasa imetokea hajakwambia, lakini umejikuta umeenda, kwa mfano umeniambia umeshawahi kwenda kwenye harusi ukiwa umevaa nguo nyeupe, na ukijitizama, ukimtizama bibi harusi unajiona umependeza kuliko bibi harusi.
Haikuwa hivyo.
Inawezekana ya kwako haikuwa hivyo, lakini kuna wengine muda mwingine zinatokea, kwa sababu siku hizi Bongo kuna madesigner ambao wanashona nguo vizuri sana.
Inakuwa hivyo. Yeah, yes, yep.
Yaani imagine mtu kama Hamisa na lile shepu lake anakuja kwenye harusi yako kavaa nguo nyeupe, sijui na details za silver or gold, alafu na bibi harusi ni nyeupe.
Ametinga white.
Wewe ungereact vipi?
Security. Security.
Sasa unamtoa vipi?
Ah, okay. Sio unamtoa, lakini yani really huwa ile inakuwa kamood fulani hivi. Yani unakuta bibi harusi anakuwa tayari hayuko, yani hayuko comfortable. Tayari anakuwa yani kuna ile sura fulani ambayo wewe mwenyewe unaona hata akitake pictures unaona kama vile sijui nini. Yes, mimi kwa mfano mimi nilikuwa ninajua bibi harusi anavaa nguo gani. Ndio maana nilikuwa nimevaa hiyo nguo nyeupe. Lakini yani na imagine scenario kama hiyo uliyosema, Ya kumtoa mtu uwezi, lakini wengine wanakutoa.
Alafu sasa mchangamfu kweli, kwa sababu kwa mfano Nifa ameshawahi kuendaga kwenye harusi ya kakake akiwa amevaa nguo nyeupe, amependeza kweli kweli na mchangamfu, yani muda wote mziki ukipigwa.
Hivi ile bibi harusi, lakini bibi harusi alikuwa kwenye white kweli?
Hakuwa kwenye white, of course.
Yeah, bibi harusi hakuwa kwenye white. That's why mimi nilikuwa naona ile haikuwa a big deal kwa sababu bibi harusi kweli hakuwa kwenye white.
Kwa sio issue ya. Haya, wote mko kwenye white, afu mwenzio kila saa yuko pale mbele anacheza. Ndo security lazima wamtoe.
Oh my goodness, da. Yani hizo, hebu people don't do that. Msifanye hivyo jamani. Wasapotini marafiki zenu kutimiza siku za ndoto zao, sio yani hiyo inakuwa ni, yani hiyo inakuwa tu ni uchokozi niseme kabisa.
Ndoto zao. Okay, sawa. Wewe una experience ya miaka 10, umeshafanya events nyingi, harusi umeshafanya nyingi. Unadhani maharusi wanapo design ama wanapochagua gauni lao la harusi wanaweza kuzingatia details gani ili waweze kujitofautisha na watu wote watakao kuwepo ukumbini, hata ikitokea mtu amekuja amevaa nguo nyeupe?
Okay, sasa unajua kwanza hapo tukiongelea hivyo, unajua kila mtu anakuwaga na taste yake. Ukikutana na bibi harusi saizi anaweza kawa, inawezekana harusi yake ikawa ni mwezi wa au mwaka kesho, lakini ukakuta yani simu yake imeshajaa vitu vingi sana tofauti tofauti.
Picha ya.
Anaweza akadecide akabadilisha, akadecide akabadilisha. Na kila mtu waga really anakuwaga na picha yake kichwani kwake. Ndio maana wengine unakuta mtu hata mwili wake hauendani na nguo anayoivaa, lakini hiyo ndo kitu kwenye mind yake kilikuwa kinafanyika hivyo. Ndio maana wedding planners wapo, kwa sababu hao ndo watu wa kukusaidia, kukushauri kwamba okay, wa wedding inakuja, inabidi uvae nguo aina gani, unapenda nini, ili hata ile kitu unachochaguliwa kiendane na, of course sasa labda kama una wazo lako unataka kuvaa nguo ambayo tunajua iendane na mwili wako, hiyo ndo kitu chako kichwani, lakini kumbe tunaweza tukaboresha ili upendeze. Sasa manake kama haviendani, au kama umeona bibi, kuna wale mabibi harusi, bibi harusi anakuwa ni mnene alafu anavaa zile Cinderella, alafu unakuta baba mume wake ni mwili tu wa kawaida.
Kadogodogo.
Kwa hiyo ile gauni tayari inakuwa inawatenganisha, inakuwa na ka distance fulani hivi, yani ile iko hivi.
Social distance hiyo inaitwa.
Hata akikaa kwenye ile kitu unaona ile gauni lote limejaa pale. Tofauti hata ukiwa na kamwili kadogo, yani kuna vitu vya kupata ushauri. Kwa hiyo mimi nashauri sana watu wawe wanatafuta washauri. Kama ni harusi yako, una mawazo yako mazuri, ndio, una dream yako, lakini husisha wataalam wakupe ushauri. Watu wanaouza hizo nguo za maharusi, wako ma designer, wako event planners. Pata ushauri ili kuboresha. Wanasema cha kuambiwa changanya na cha kwako.
Cha kwako mwenyewe.
Kwa hiyo unaweza ukawa una cha kwako ndio, lakini ukapata ushauri ambao ukakusaidia zaidi. Sababu kila mtu anakuwa ana taste yake. Mwingine anakuambia nataka kuwa very simple, mwingine anakuambia nataka, unakuta gauni lina glitters, ana hereni zina glitters zote, ana vibanio vina, yaani unajua yani ana ua lina, yani hivyo.
Mimi ndo ni stand out. Ni mmeremeto.
Mwingine ndivyo anavyotaka na huwezi kumbadilisha. Na mwingine anakuambia kabisa mimi nataka sitaki nywele, sitaki nini. Kweli maharusi wako ni design tofauti tofauti, ni watu tofauti tofauti.
Okay, speaking of, umetaja hapo ball gown. Na kuna mimi nishai kwenda kwenye harusi nikashuhudia gauni la bibi harusi limekwama mahali, yani limestuck pale wakati wanapanda kukaa ile sehemu yao. Wakati nyinyi mnafanya setup and decor and everything, mnafanya consultation ya kujua pia maharusi wetu watapata vipi comfortability katika hii setup ambayo tunawatengenezea?
Okay, so mara nyingi best event planner au mpambaji mzuri lazima akawe na maharusi wake, wateja wake. Lazima mdiscuss theme. Lakini jinsi ya wewe unavyo set na nini, hiyo ni kazi yako wewe, sio wale. Wale wameshakwambia theme, wameshakwambia wanapenda hivi, wanapenda hivi, mwingine anakwambia basi sitaki kukaa juu, mwingine nataka nikae chini na nini na nini. So hivyo vitu vya kwamba sasa kitu kilikwama wapi ni sawa sawa na nimewahi kushuhudia gauni la bibi harusi limeshika moto njiani kwa sababu ya zile fireworks. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo ni vitu ambavyo vinatokea, yani matatizo ya kiufundi.
Mlilizimaje kwanza hilo gauni?
Matatizo ya kiufundi. Yaani zima tu shu, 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 shu. Yaani hiyo ni video, but the wedding ambayo mimi nimewahi kufanya ilikuwa ina candles nyingi sana. Kwa hiyo bibi harusi wakati anapita pale upande mmoja ukashika kwenye, yani ukashika ile, yani watu tunashukia tuko kama vimoto, yani vimoshi fulani hivi.
Vicheche fulani.
Kwa hiyo kwanza yeye ili asipanic. Kwa hiyo mnajaribu kwa muda mzima ili kwanza yeye asipanic, sababu akishagundua kwamba nguo imeshika moto sijui nini nini, unajua hivyo.
Kulisuluhisha lile.
Kwa hiyo yani hivyo vitu vingine niseme ni matatizo ya kiufundi, kwa sababu ni sawasawa na useme watu waliangukiwa na stage au watu walifanya setup kwenye pool wakadondokea humo. Sijui, yani ni vitu ambavyo tunasema matatizo ya kiufundi ambayo kwenye mambo ya kujifunza, hivyo ni vitu ambavyo inabidi ujifunze mapema sana, kwa sababu huwezi ukawa uko kwenye 5 years, 6 years, 10 years bado unapitia matatizo ya kiufundi yale yale.
Okay.
Yes.
Kuna sasa hivi kuna room kubwa ya bibi harusi kuvaa nguo mbili, tatu mpaka tano kwenye siku yake ya harusi, na wengi mara nyingi ambao wanafanya unakuta kanisani ana gauni lingine, reception ana gauni lingine. Inapokuja swala la reception, ni aina gani ya dresses ambazo kwa wewe, kwa experience yako, unaona mabibi harusi wakivaa wanakuwa much more comfortable?
Okay, mimi nadhani ile drama nyingi, labda long veil, sijui nini, hivyo vitu ni nadhani hivyo vitu yani ni vya kanisani. Kama umepata nafasi ya kubadilisha ukumbini, ni bora utafute kitu ambacho uko more comfortable.
Nalikumbuka veili la Wolper wewe.
Lile lakini lilikuwa la kanisani lile.
Lingeshika moto lile, kwa mfano ndo lile ungelizimaje?
Au unaingia nalo, unajua harusi za siku hizi mtu una watu wanakusindikiza maybe nyuma, una sijui umecheza pale kwenye dancing floor, uko na veil sijui nini au nguo kama hivyo ninavyosema, hata pale kwenye kukaa mbele, really ile siku inabidi yani ni wewe na mpenzi wako. Sasa kwanza hiyo nguo tayari ikisha kuwa inaleta kama hivyo ninavyokuambia, mtu umekaa pale, ile Cinderella limejaa kwenye sofa pale. Kwa hiyo mume anakuwa kama hatataka kusemesha, ni kama inabidi avuke kale kaboda hivi kukufikia kukusemesha, umeelewa?
Mumeo kajibana.
So ukumbini wajaribu kuwa more comfortable, yani you can move, you can eat, you can dance, unajua yani ile kwamba sio wale ambao huwezi kula inabidi unajua ile yeah, unaweza ukala ukacheza ukafanya nini usijisikie, kwa sababu kuna watu wanabadilisha ndio nguo hadi tatu hadi nne hadi nyingine ya kuchezea, so inategemea mtu kajipanga vipi.
Corset
Lakini ndio hivyo, culture pia ziko tofauti tofauti na dreams za harusi ziko tofauti tofauti. Mtu anataka ukumbini pia aingie tofauti. Kwa hiyo harusi kama anavyosema ni siku ya kumsupport yule mwenye shughuli yake, mwenye siku yake.
mwenye siku yake.
Sababu mtu anaweza akawa na idea ambazo watu wote mnaona my goodness, lakini yeye anakwambia hii ndo ninachotaka na ndo siku yake, ndo alivyo dream hivyo.
Hivi, what's your favorite? Reception mchana, reception usiku?
Mchana.
Kwa nini mchana?
Mimi nadhani mchana inatoa nafasi reception ku watu wengi kushiriki. Kwa mfano, kama wanataka family members, kama wanataka watoto, kama wanataka wale wazee, wanataka muda wa kuenjoy zaidi. Kwa mfano mimi nadhani harusi nyingi ambazo huwa hata na suggest ni harusi nafanya mapema, reception party inaanza mapema, like saa 10 watu wanaanza party au saa 9 watu wanaanza party. And then after hapo kuna kitu kama after party. Hapo sasa ndo family, yani wale close friends, vijana wenye nguvu, yani kuanzia hiyo masaa 3 sio huko kuendelea. Lakini sio saa 3 ndo bibi harusi maharusi wanaingia ukumbini.
Anaingia ukumbini.
Umeona, mna watoto ambao wamewasindikiza by that time, yani watu wameshachoka. Saa 4, saa 5 watu wamesha kunywa, vurugu hapo na behavior zote zinachanganyika na watoto ambao wako hapo, si umenielewa? Yani kwa hiyo ikiwa ni shughuli ya mapema inatoa nafasi. Saa 1, saa 2, saa 3 wazee na watoto wanaenda kupumzika.
Kila mtu ambaye anakuwa amefanya kazi yake kwenye harusi mara nyingi anapenda kuchukua content, lakini unafurahishwa na hizi content ambazo MCs wanachukua? Yaani akimuona mjomba fulani hivi amechangamka, mjomba ndo amejiachia, au binti fulani amechangamka amejiachia, ndo content ambazo huwa wanapenda kuzitumia. Unadhani ni sahihi?
Mimi ninavyoona, naona sio sahihi, kwa sababu kwanza kuna watu wanakuwa hawajui kwamba wako pale kusherehekea, hawajui kama anachukuliwa anapelekwa mtandaoni. Mtandaoni kuna reaction nyingi sana tofauti.
Exactly.
Kwenye sherehe, wewe umeenda kwenye sherehe yako ya mwanao, umetoka zako huko, umesafiri, umekuja kwenye sherehe ya mwanao huku, hutegemei au hutaki ukiwa unacheza unajibana au nini, huo muda umeshafurahi, umeshakunywa, yani unataka kucheza, unataka kuburudika. Kwa hiyo yani niseme kwamba kuna zile, kwa sababu kuna zile watu wanacheza vizuri, watu wanasema huyu anajua kucheza. Yani kuna zile ambazo unaona kabisa hii content maybe ni Ya uhai, yani ya uhai haitakuwa inaleta, haitakuwa ina, yes, umeona.
Ni vibe yani.
Lakini sio mtu unaona kabisa kwamba huyu angekuwa ni mzazi wako au angekuwa ni rafiki yako, ungeposti, ungetaka kuonyesha, kwa sababu hiyo kweli inaonyesha vitu vingi sana huko mtandaoni, inakurupua mambo mengi sana. Kwa mfano mimi harusi nyingi ambazo huwa nafanya kwenye hizo kumbi ambazo, kwa sababu nyingine unakuta ni ma MC ama ni watu wengine wa ukumbi. Watu wanasema kabisa sisi tunahitaji privacy. Hatutaki wageni huko wakiingia turekodiwe na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo watu kwa nini wameanza kufanya hivyo? Kwa sababu ile hawaitaki. Mtu akwambia mimi shangazi zangu wamesafiri huko, wamekuja huku wacheze, wajikute Instagram huko wana trend. Umeona? Aya, shangazi mwenyewe hana hata video, watoto zake ndo hana hata sijui Instagram sijui nini.
Hana hata hiyo Instagram ya.
Watoto zake ndo wanaona huko. Kwa hiyo kuna kitu fulani kinakuwa kina, nadhani inabidi iwe tuwe tunaangalia vitu vizuri vya kutangaza. Kuna kitu kizuri cha kutangaza, kuna watu wamefanya business nzuri, watu wametoa service nzuri, watu wamecheza vizuri, lakini sio hiyo ku make fun of such a thing.
Okay, unafanya catering kwenye events au unawapaga watu hiyo kazi?
Depend, lakini nafanya na watu.
Okay, naomba kuuliza. Yale matunda ambayo mnachongaga pale, tikiti maji limechongwa, limeandikwa nanasi, yale huwa baada ya pale timu inakula au mnavipelekaga wapi?
Okay, sasa sijui nijibu kwa niaba, lakini sidhani natakiwa kujibu kwa niaba, but vile vitu vinaliwa.
Timu ndo inakula.
Hivi niseme ni timu.
Kwa sababu ukumbini tunachukuaga chakula mpaka tunamaliza.
Unakuta kuna watu, unakuta kuna wageni vitu vimeisha, inabidi lile likatwe sasa matunda, yani vile viendelee kutumika. Sijui kama umenielewa.
Yani labda matunda yaliyowekwa mananasi yameisha, lile la urembo.
Kwa hiyo lile ambalo limekuwa kama show linakatwa sasa linagaiwa.
Ila mbona tunaondokaga tunayaacha?
I guess. Wewe wapi muondoko umeacha?
We harusi kibao tu.
Wewe harusi gani umekaa mpaka mwisho nikuulize?
Nyingi. Nakaa.
Lakini kuna vitu fulani hivi
Vya kiufundi.
itabidi uvidig zaidi.
Hiyo ni siri ya kambi.
Nitakupa nyuma ya kabati udig zaidi, utapata mambo mengi zaidi.
Umeshawahi kufanya kazi ya setup and decor alafu ukawa umemdisappoint bibi harusi?
Yes.
How was it?
It was really bad. I think si nilikuwa na miaka 3 kwenye kazi, nilikuwa na miaka 3.
Kwenye kazi.
Alafu wakati ule ndo unajaribu kujifunza ili kuwa bora zaidi na kujaribu kumanage watu, kujaribu kutoa hivi na hivi. Kwa hiyo nilikuwa nina kazi, alafu kuna kazi iliyopita vijana walikuwa wamenikera kidogo, kwa hiyo nikawapiga bench. Kwa hiyo hii kazi iliyokuja nikawa nimesumia vijana wapya kwenye kazi. Yaani ushaikuwa unaangalia kitu afu mwenyewe unasema Mungu wangu.
Ni nini?
Yes, yani kama yani wao unaona kabisa hiki kitu kiko wrong na unaelekeza kabisa, unajua kabisa wapi kiko wrong, lakini wale watu hawaelewi, alafu muda umeenda, huwezi kufix. Yani ile siku yani unatamani ukimbie pale, hutaki ujulikane kwamba wewe ndio ulifanya ile kazi. Yani hutaki kuona sura ya bibi harusi, reaction yake, wala hutaki kuona simu yake itakuwaje. Yani and that day, yani tusimama hivi mimi na mdogo wangu tunaangalia, tunasema Mungu wangu, hiki ni nini? Yani unajua ile hiki ni nini ya ukweli kwamba what? Lakini yeah, tukapita, lakini hiyo siku siwezi kuisahau.
Okay, kuna clip moja kutoka filamu ya China huko nilikutana nayo, binti anaolewa afu kawalika ma ex wote wa mume wake. Do you think it's okay kualika exes kwenye harusi, iwe ni upande wa mwanaume ama upande wa mwanamke?
Unnecessary drama.
Okay.
Very unnecessary drama. Yani kabisa.
Pata picha ndo anakuja na gauni jeupe.
Narudia security.
Unaona kabisa yule ni ex, namjua ex wa mumeo.
Yani sasa hiyo ndo drama yenyewe sasa. Hiyo ndo drama yenyewe. Yani huyu amekuja kushow kwamba we're in this together.
You're not alone.
You're not alone, we're in this together. Lakini kweli nadhani wedding ziwe kwa watu binafsi. Mimi hata wedding za watu wengi sana huwa sio mpenzi, na sio kwamba mapenzi yangu ndio mapenzi ya kila mtu, lakini nadhani wedding inabidi kuwa ni wale watu ambao kweli unajua hawa huyu huyu hao watu wananitakia mema, au wote wananitakia mema, unajua hivyo.
Wa karibu. Kuna watu wanasahau kutambulisha wajomba, hawajawahi kuwajua.
Ndio hujawahi lakini amekuja umetambulishwa jana na wewe leo inabidi ukumbuke umtambulishe.
Okay, Rachel, mtu akihitaji huduma yako anaweza kukupata vipi?
Okay, sisi ofisi zetu ziko roundabout ya Kawe pale. Instagram Rachel's Choice Events, website yetu www.rachelschoiceevents.com.
With Annie. With Annie.